Anapenda waganga wa kienyeji, maana yake ni kitu anachokipenda. Haleluya. Alikuwa hawezi, wakapewa taarifa, yule anayempenda yeye hawezi. Haleluya. Lakini Yesu alipopata zile taarifa akaendelea mbele, akaambia tungojeni hapa siku ya kwanza, hata ile siku ya pili walipoona anakawia, wakaendelea tena. Walipomfuata, ukisoma ile habari, wakampelekea taarifa, wakamwambia yule mpenda tayari amelala. Haleluya, tayari amekufa. Yeye akamwambia wanafunzi wake ya kwamba twendeni tukamwamshe Lazaro, twendeni tukamwamshe Lazaro, Lazaro amelala. Wanafunzi wakasema, je, ikiwa amelala tuwezaje kumwamsha? Yesu akasema ya kwamba hajalala kawaida, ila bali amekufa. Haleluya, ila bali amekufa. Ni sawasawa na vitu vyako ambavyo vimekufa kwenye maisha yako, vimepoteza tumaini. Kila unapoangalia ni mchumba tayari amekufa, eleweke. Sikiliza nikwambie, lipo jina la Yesu lenye ukilita linabadilisha mambo, lenye ukilita linabadilisha hatua, lenye ukilita linabadilisha hatima. Hebu shangilia Yesu, mwambie Yesu atengeneze maisha yako, mwambie Yesu atengeneze njia zako. Yeye akitengeneza anabadilisha kweli. Haleluya, haleluya. Niendelee. Inasema na Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa huko bado siku mbili pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twende Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga mawe. Haleluya. Sikiliza, kuna mtu hata hapa alipo hicho kitu kilichokufa ametafuta msaada, ila kuna watu wanamwambia umezunguka makanisa mengi haijawezekana, umeenda kwa watumishi wengi haijawezekana. Sikiliza, shida sio makanisa ya watumishi, shida ni imani yako. Haleluya. Shida ni imani yako, umeiweka wapi? Wakamwambia watakupiga mawe, wamekutafuta, lakini yeye akasema twende, maana mtu akitembea usiku hujikwaa, bali akitembea nuruni yu salama. Haleluya. Unamtegemea nani kwenye maisha yako? Anaweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Kile kilicholala akakiamsha ni nani? Hilo ndilo swali la kujiuliza, ni swali tunalotakiwa tujiulize. Na ndio maana unaweza ukaombea watu, yeye amekuja ili akujaribu, lakini sikiliza nikwambie ya kwamba weka imani kwa Yesu, weka imani kwa Jehova. Yeye anaweza kabadilisha hatima yako, yeye anaweza kabadilisha njia zako, akizitengeneza sawasawa, akikutembelea Bwana mabwana, hautobaki ulivyo. Atabadilisha nyenendo zako, atabadilisha tabia yako, atabadilisha mahitaji yako, na atajibu yote ndani ya yote unayoyahitaji. Shida ni tatizo liko kwako, haliko kwa Mungu. Tatizo liko kwako, unaona kawaida. Yaani inafika hatua, nilikuwa ninaangalia hapa watu wanamwambia mshangilie Yesu, mtu amekaa, maana kajielewi nini kilichomleta mahali hapa, hajielewi. Leo kajielewe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tuendelee mbele, taka nikimbie, muda wangu ni mchache. Kanda inaendelea, inasema nini? Nitaluka, nitaenda kwenye ule mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Lazaro amekufa. Haleluya, Lazaro amekufa. Kaendelea akasema, oh Yesu nakupenda, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wake, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Sikia mawazo ya wapumbavu. Haleluya, tufe pamoja naye. Maana yake neno la tumaini kwenye maisha yake halipo. Sasa na wewe hapo ulipo, kuna jambo umeambiwa, unasema hata kama nikienda, twende nikusindikize. Kuna watu wamesindikiza watu kwenye ibada, hawajaja kwenye ibada. Wapo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nyie watu mmeninunia. Kuna watu wamesindikiza watu. Kuna watu wamekuja kuangalia ile kusanyiko ni la namna gani, ila hajamfuata Yesu. Wanaangalia ni nani atakayesimama, hawajamfuata Yesu. Petro akamwambia twende pamoja naye ili tukafe pamoja naye. Maana yake kuelewa yule aliye naye ni Bwana wa uzima, na kwamba yule aliye naye yeye ni yote ndani ya yote, ama anaweza akasema jambo likafanyika saa hiyo hiyo. Haleluya! Leo nakwambia badilisha mtazamo. Kama ulikuwa unaenda magharibi, nenda kaseme nimesikia habari, leo ninamwendea Yesu, leo ninamwendea Jehova. Hata kama ulipanga kwenda kwa waganga, sikiliza nikwambie, waganga hawaonoi tatizo, bali wanaangamiza tatizo lako, wanaongeza lile ulilonalo. Lakini Yesu peke yake aliposema imekwisha, akatangaza kweli kweli. Ametangaza msamaha wangu, ametangaza kibali chako, ametangaza kuinuliwa kwako, ametangaza kutembea kwako, ametangaza wewe kuzaa watoto wako. Hebu shangilia Yehova, kwa sababu ni tangazo. Yesu ni tangazo, tangazo la maisha yetu, tangazo la huduma zetu. Yeye akitangaza anatangaza kweli kweli. Haleluya. Yesu anakupenda. Eluke, niende ule mstari wa 10 wa 38. Twende mstari wa 38. Tuangalie hapo. Ninaruka ili nikimbizane na muda. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango la jiwe lililowekwa juu yake. Yesu akasema liondoe jiwe. Yesu akasema liondoe jiwe. Haleluya. Ondoa jiwe lililokufunga. Ondoa jiwe uliloliweka la kutokuamini. Ondoa jiwe la kufungamana na imani za kiganga na kichawi. Badilisha. Badilisha. Hilo ni jiwe litakutesa, liviringishe, liondoe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hapa hapa tulipo kuna mabinti wanaomba ndoa, lakini wao ni wadangaji maarufu, wanatambulika kwenye mitaa yao. Mungu sio wa mitaala, Mungu sio wa mitaala. Rudi kwenye njia yako ili Bwana akupe mwenzi wako. Haleluya. Usitangetange nao nao waona. Kuna watu wanavaa suruali zimebana, utafikiri zinapasuka, lakini sikiliza nikwambie, nani awezaye kumuona mume au mke? Maana yake ni Yesu ndiye anayeleta. Acha kuhangaika. Leo hii mnavaa hata nguo zimebana kuonyesha shepu na bado huonekani. Mungu akushepu tabia ya ndani ili ukutane na muujiza wako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe unajiroga. Akasema adui wa kwanza ni wa nyumbani mwako, sifikiri baba yako au mama yako, nafsi yako mwenyewe inayokudanganya. Kuna mwingine anaenda ni binti mzuri, anaona alikuwa anaimba kwaya ameshindwa, sasa anaenda anajikoboa ili aonekane vizuri. Halo, utachelewa. Tabia njema ipo kwa Yesu. Tembea kimuonekano kwa Yesu. Waliobadilika wanatembea kama Yesu. Wakienda wafananishwe na sanamu, wakienda wafananishwe na roboti. Leo hii tuna vijana wanatembea kama roboti, tena wako humu kwenye ibada hii kama maroboti. Nguo imeshuka hapa, anatembea utafikiri anavunjika. Haleluya. Inakuchelewesha hatima yako. Hilo ni jiwe, liondoe. Mwambie Yesu, tembelea maisha yangu. Mwambie Yesu, tembelea ndoa yangu. Mwambie Yesu, tembelea njia zangu. Maana yake hilo jiwe lilingisha nini? Jiwe. Kama mchungaji wenu waambie kweli, mimi wanasema kweli. Hata hapa tunaposema kuna wengine wamefunga na ilizi kwenye shanga kiunoni, alafu anatamani ndoa. Wapi? Biblia inasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati? Wakikwambia nenda kamwabudu Mungu usiyemjua, mwanangu kataa. Ilizi unaijua imefungiwa nini? Wakati mwingine hata mkaa, alafu unabebelea unatembea nao. Wasio na ilizi waweke mikono yao juu namna hiyo. Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu akamwambia, alipofika kaburini anahuzunika moyoni, akaangalia lile kaburi, waliweka jiwe, akamwambia ondoa jiwe. Kuna watu wengine wanasema ananuka. Hata kama unanuka, yupo akikusafisha unakuwa safi.
Nakwambia wazi, sitokupepesea macho. Akikubadilisha, anakubadilisha. Cheza kwa kunengua viuno hutofika, lakini njia yako ni kubadilisha nyenendo. Utembee kama Yesu, uende kama Yesu, uzungumze kama Yesu. Yeye anajitosheleza kwenye maisha yako. Haleluya. Ni ajabu kama maajabu ni haya kanisani. Anayeomba mke au anayeomba mme, mbele yake amepanganisha mabinti sita au vijana sita, alafu anaomba mme. Mume yupi? Yesu anamwambia yule mama, una waume wangapi? Anasema ninao wengi. Anamwambia hata sasa unayemwona si wako. Haleluya. Hata unayemtazama huyo si wako. Badilisha tu ili Yesu atembelee maisha yako. Haleluya. Unanielewa nyie watu? Nenda kabomoe. Hayo ni mawe yanakuchelewesha kwenye muujiza wako. Nenda kayabomoe. Kama ni kibinti ulikuwa unabembeleza vijana, nenda kawaambie wewe ni tapeli tu mmoja. Ni ngumu sana kusema, nenda kawaambie mimi ni tapeli mmoja, ili Yesu akupe mume wako halali. Yule mama kaenda anatoka maji, anamwambia Yesu, bibi Wayahudi na Wasamaria wakachangamana, lakini hakujua anayeongea naye ndiye Yesu wa Nazareti aliye hai. Achana na waganga, achana na chapa nyota, hawana chochote. Yesu ni chapa yetu, Yesu ni ngao yetu. Akikuchapa nyota, nyota yako itang'ara, nyota yako itang'ara, nyota yako itakwenda. Achana nao, hao ni matapeli. Haleluya. Sinichukie. Na hapa pia kuna wamama, ndoa inakusumbua, baada ya kuomba anaenda kwa mganga ampe ilizi amfunge mume wake. Halo, halo. Halafu cha ajabu umemfunga ilizi ndo anachepuka kupita kiasi. Haleluya. Kwa sababu amefunga ilizi, anataka mume wake amfanye zuzu. Eti au anatembea pale kwenye akizunguka nyumba tu, huyo ni wangu. Haleluya. Linda mmeo kwa maombi, yanabadilisha hatima ya mtu. Maana ni mawasiliano mamoja tu. Ombeni. Anasemaje? Leteni hoja zenu zenye nguvu, mpewe haja yenu. Kama mama anasumbua, mwambie Mungu funga, ikiwezekana mwaibishe kwa upeli yako. Haleluya. Sasa hapo nikisema hivyo, baba yule anajiangalia, wale wanakalio nao utaibishwa nao, badilisha mwelekeo. Kama ni mama, kuna mama hapa sasa hivi mnabadilika. Mama amekupa matumizi, uwezo wake ni 5,000. Wewe umeona jirani anakula 10,000, akakwambia kuna mtu atakusaidia, ukaenda amekusaidia zaidi, utatoka na ugonjwa, utaangamia. Ni heri ubadilishe mwelekeo, umtazame Yesu. Piga magoti, nenda madhabahuni, mwambie Yesu, nimekuja, unanielewa vyema, uondoe jiwe langu, uondoe msiba wangu. Kama kwa Mariamu na Martha, Yesu alipokwenda anaangalia msiba, anaangalia majonzi yao. Cha kwanza akamwambia ondoa jiwe, ondoa jiwe, yanayokusonga yaondoe. Yesu afanye jambo. Ondoa mashaka ya kutoamini, ondoa, alafu mwamini Yesu. Ana wakati, ana majira, hachelewi, hawai, anatenda kwa nyakati zake. Twende tumalize, mimi sina muda wa kukuchelewesha, menipa muda umeenda. Haleluya. Twende 40, tuanzie 39 pale. Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Haleluya. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hata kwenye ibada inamshukuru Mungu kwa sababu ananisikia. Ninanena na watu wake. Haleluya. Anasema namshukuru Mungu kwa sababu unanisikia. Haya. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu Wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akasema, mfunguani mkamwache aende zake. Haleluya! Yesu akafika, yeye alipoangalia anataka kubadilisha mambo. Cha kwanza anamshukuru Yesu, haleluya. Cha kwanza Yesu anashukuru baba yake, anasema nakushukuru kwa sababu unanisikia, ili makutano wao waliosogea wakuelewe wewe, ili wakufahamu wewe, ili wakugeukie wewe. Ndipo akanyosha mikono yake juu, akalia, Lazaro njoo nje. Lazaro akatoka, Lazaro akatoka. Hata leo biashara yako ikatoke, hata leo mume wako akatoke, hata leo watoto wako akatoke, hata leo huduma yako ikatoke kwenye hayo mapango ya makaburi. Ninanena nayo Toangoma ya kwamba yupo Yesu anayeweza kubadilisha ndima za watu. Yupo Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Jabari juu ya majabari, anaitwa Bwana wa kabila la Yuda. Haleluya! Anasema ya kwamba